Naam, wasiwasi umeendelea kugubika nchi nyingi za Umoja wa Ulaya kufuatia ushindi wa rais wa Marekani Donald Trump kutokana na msimamo wake mkali kuhusu bara hilo na kile ambacho kinaendelea katika vita kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Rais Donald Trump alisema kwamba hataendelea kulifadhili bara hilo kwa ajili ya usalama na pia akatishia kusitisha vita vinavyoendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Sasa umoja huo wa Ulaya unajipanga kukabiliana na mashinikizo hayo ya rais huyu mteule wa Marekani Donald Trump. Sasa gazeti la Financial Times liliripoti siku ya Jumanne likiwanukuu maafisa wa Umoja wa Ulaya kwamba umoja huo unaweza kuelekeza makumi ya mabilioni ya euro zilizotengwa kwa ajili ya kusaidia nchi maskini zaidi katika ulinzi na usalama wa nchi hizo. Mabadiliko ya sera yanayowezekana yanafuatia kuchaguliwa kwa Donald Trump kama rais ajaye wa Marekani na kutoa wito kwa wanachama wa jumuiya ya kujihami NATO katika Umoja wa Ulaya kuongeza matumizi yao ya ulinzi huku mzozo wa Ukraine ukiendelea. Pesa hizo zingetoka kwa kile kinachoitwa hazina ya uwiano ambayo inalenga kupunguza kukosekana kwa usawa wa kiuchumi kati ya nchi za Umoja wa Ulaya. Mfuko huo unatoa msaada kwa nchi wanachama zenye pato la taifa kwa kila mtu chini ya asilimia 90 ya wastani wa kambi hiyo ambazo ni Bulgaria, Jamhuri ya Czech, Estonia, Ugiriki, Croatia, Cyprus, Latvia, Lithuania, Hungary, Malta, Poland, Ureno, Romania, Slovakia pamoja na Slovenia. Takriban asilimia 5 tu ya baadhi ya euro bilioni 392 sawa na dola bilioni 416.5 zilizotengwa kwa ajili ya hazina hiyo katika bajeti ya mwaka 2021 hadi mwaka 2027 ya kambi hiyo ndiyo zimetumika kufikia sasa, kulingana na gazeti hilo la Financial Times. Mfuko huu unasaidia uwekezaji katika miundombinu ya mpito ya kijani na usafiri. Chini ya sheria zilizopo, pesa hizo haziwezi kutumika kununua vifaa vya ulinzi au kufadhili jeshi. Walakini, uwekezaji katika kinachojulikana kama bidhaa za matumizi mawili kama vile drones inaruhusiwa. Nchi wanachama zinaweza kupewa nyumbufu zaidi kwa kutenga fedha za mshikamano kusaidia sekta zao za ulinzi pamoja na miradi ya kijeshi ya uhamiaji kama vile kuimarisha barabara pamoja na madaraja ili kuruhusu kupita kwa usalama kwa mizinga. Chombo hicho cha gazeti la Financial Times kiliandika kikiwanukuu maafisa wa Umoja wa Ulaya. Wakati wa utawala wake wa kwanza na kampeni zake za uchaguzi wa hivi majuzi, Donald Trump alipendekeza kuwa hataki kulipia usalama wa Ulaya. Mnamo Februari, Trump alisema angehimiza Urusi kufanya chochote kuzimu anachotaka kwa mwanachama yeyote wa jumuiya ya kujihami NATO ambaye hatakidhi miongozo ya matumizi ya kambi ya kijeshi. Pia aliapa kumaliza mzozo wa Ukraine kwa haraka na hivyo kuzua hofu mjini Kiev kwamba angepunguza misaada na kulazimisha Ukraine kufanya makubaliano ya ardhi na Urusi. Mataifa wanachama wa Umoja wa Ulaya yaliyo karibu na mpaka wa Urusi kama vile Poland, Finland na mataifa ya Baltiki yamedai kuwa Moscow itaendelea kuwashambulia iwapo itaruhusiwa kushinda vita Ukraine. Warsaw ilitumia asilimia 4.1 ya pato lake la ndani yaani GDP kwa jeshi mwaka huu, ambayo ni mara mbili ya lengo la asilimia 2 ya jumuiya ya kujihami ya NATO, na inasemekana inapanga kuongeza hadi asilimia 4.7 mnamo mwaka 2025. Mwezi Mei, Waziri Mkuu wa Poland Donald Tusk na Rais wa Kamisheni ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen walitoa wito kwa nchi za Umoja wa Ulaya kutumia pesa nyingi zaidi kujilinda, wakitaja tishio linalodaiwa kuwa la Urusi. Kwa upande wake, Rais wa Urusi Vladimir Putin amekanusha mara kwa mara madai ya uwezekano wa kuendeleza kijeshi dhidi ya nchi za NATO na kusema kwamba uvumi huo ni wa kipuuzi. Tutaendelea kukujuza zaidi kile ambacho kinaendelea huko Ulaya dhidi ya kile kinachoendelea katika vita vya Urusi pamoja na Ukraine na mpango wa Donald Trump wa kusitisha vita hivyo. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, usisahau kufanya hivyo, kwani utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea sehemu mbalimbali kote duniani.